Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu wapendwa ambao mnafuatilia channel yetu ya Umma Wetu. Karibuni tena katika darasa la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, maanake tumeshaingia katikati. Na mwisho wa mwezi wa Ramadhani kuna ibada inaitwa itikafu, al-i'tikafu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi
Sallallahu alaihi wasallam.
wa man walah. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin.
Kama mnavyojua mwezi wa Ramadhani una siku 10 mara tatu au siku 10 10 29. Mwezi huu unakwenda haraka sana, na watu wanasema Ramadhani ya mwaka huu inakwenda mbio. Haiendi mbio. Taimu ni zile zile, siku ni zile zile, nyakati ni zile zile, lakini kwa mtu mwenye kuipenda ibada yake kweli siku zinakwenda mbio, kwa sababu mwezi wa Ramadhani saumu, hali zote ambazo zinahitajika kwa mtu mwenye imani anakuwa nazo. Kwa hiyo ukiwa katika hali inakupendeza, unafurahia, unapenda ibaki kwa muda mrefu, lakini si duniani. Habari ya muda mrefu ni peponi huko. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu tujalie tuwe katika watu wa peponi, tuseme amin.
Allahumma amin.
Sasa kuna somo ambalo Waislamu wengi labda hawajaliikalia wakaliangalia vizuri. Mwisho tarehe 21 mpaka mwisho kuna ibada ya tahajjudi kwa wingi. Halafu kuna watu wanajitolea kwenda katika misikiti inayosaliwa Ijumaa kukaa mle kuzikimbia habari zote za ulimwengu na walimwengu. Itikafu manake bila dharura, katika sharti za itikafu huruhusiwi kutoka toka. Unakaa mahala pamoja, ni ndani ya msikiti, mnafanya chakula humo ndani, mnakula, mnakunywa, wakati wa kula na kulala, muda ni mfupi wa kulala. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa wale ambao walikuwa wana matatizo kabla ya aya hii kushuka, ilikuwa inakatazwa kukutana na wake na nini, lakini Allah akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Sasa hivi mmeruhusiwa, wakati Allah aliruhusu uhilla lakum usiku wa siyamu kukutana na wake zenu. Hiyo nayo ilikuwa ni ibada ya usiku, ilikuwa imekatazwa. Aya hii ikaja ikafungua. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, wao ni vazi lenu na nyinyi vazi lao. Hiyo hakuna wasiwasi. Katika aya hii inaonyesha kwamba kulikuwa masikitiko ya masahaba. Akasema alima Allahu annakum kuntum takhtanun anfusakum fataba alaykum, kulikuwa hali ya kunung'unika katika nafsi zenu, Allah amekusameheni. Hao ni masahaba walikuwa katika hali hiyo. Sasa sisi hali za aya kufuta aya nyingine au hali kufutwa na hali nyingine, hizi kwetu sisi hatukupata misukosuko kama masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pamoja na hivyo alikuwa anawapa uzito, anapima imani zao, wakiweza anawaondolea ule uzito. Kisha Allah anaendelea anasema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wa antum aakifuna fil masajid. Na wala wake zenu na hizo habari zenu za nje msizifanye ikiwa mko katika itikafu. Kukaa itikafu maana yake umejitayarisha katika akili zako na ubongo wako na moyo wako, unatayarisha mwili wako kuondoka katika starehe zako zote zile ulikuwa nazo, vitanda vyenu vizuri, vyakula vya nyumbani, kila mara unaona friji na nini, na vile vile hali za starehe za viti, watoto wake na nini, ndugu jamaa na marafiki. Itikafu maana yake ni kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu,
Na hapa ndio maana kuna siri, msikiti ni nyumba ya Allah. Kwa kuwa ni nyumba ya Allah, mcha Mungu, mpenda Allah, akiingia msikitini huwa anatulia, anaona raha, anafurahi, hali ya hewa kama samaki baharini, ukimtoa anakufa. Na oksijeni, starehe za mu'min ziko msikitini. Ndio pale unakuta watu wengi wakiwa hawana shughuli za kufanya, utamkuta msikitini. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita kwa binti yake Bi Fatma, alikuwa amekorogana kidogo, amekasirikiana yeye na mume wake Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, wote pamoja na watoto zao. Akaona binti yake hana hali nzuri, akamwambia, nini Fatma? Hamna kitu, hamna wasiwasi na nini. Akamwambia, kuna nini? Ali yuko wapi? Akaambia, sijui kwenye yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua akiwa amekasirika huyu kijana wangu huwa anakwenda kwa Allah. Akaenda msikitini na kulikuwa hakuna kapeti, akamkuta kijana amekasirika na yeye vile vile amelala pale, lakini akapatwa na vumbi vumbi. Kwa hiyo japokuwa utakasirika namna gani, ukitaka kupata starehe nenda msikitini. Kwa hiyo na itikafu inatufundisha kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta imani zaidi, kutafuta cheo zaidi, kutafuta radhi zaidi, kutafuta firdausi iliyokuwa zaidi ya pepo zote, na zaidi zaidi ya neema zote ni kumwona Allah subhanahu wa ta'ala.
jalla jalaluhu,
Kwa hiyo kutwa nzima uko katika tasbihi, kusoma Qur'an.
jalla
Na moja katika faida ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa saumu, unajaalia utumbo unakuwa wazi. Utumbo ukiwa wazi, unapochukua Qur'an kusoma, damu iliyokuwa inashuka inajazana huku katika kusaidia kusaga vyakula na inapanda katika ubongo. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu akiwa katika somo anaona raha, mstarehe, anasoma, anahifadhi mpaka anajikuta kweli masomo mengi ameyasoma katika somo yamekuwa katika hifadhi yake yamehifadhika vizuri. Kwa sababu damu wakati inakuwa ni nyingi katika ubongo, haiendi huku kwa sababu hamna kitu. Halafu sasa dhikr zinataka kuwa na moyo wako pamoja na mwili wako na fikra zako. Ukienda barabarani unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kuna watu wanapita, kuna wale wanasema, kuna wale nini. Hauwezi kuwa umeipata dhikri vizuri kama inavyostahiki. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala msikitini pale, nyote mtakaokuwa pale hakuna kusema ila kwa dharura tu, bwana mimi hebu nitizamie hivi na nini. Sasa wake wakiwa wanaishi karibu na misikiti, Ndio wanawapelekea futari na daku kule, hata kubadilisha nguo na kila kitu, siku 10 au 9. Kwa hiyo unakuwa unaijenga imani yako, na hakuna anayekwenda kufanya itikafu kama si mcha Mungu mzuri wa kweli kweli. Halafu tena huku Ulaya tuna matatizo, misikiti iko mbali mbali na nini, mazingira ya huku shida, sio kama Afrika, watu wanaishi barabara ya 7 wako na familia karibu, wenye uko barabara ya 5 kuna familia 13, na misikiti yote ya mikoani na nchi zote za Afrika, na mambo yote yanakuwa ni karibu karibu. Ndio maana watu wanaofanya itikafu ni watu wa kuheshimia sana. Sasa wale ni wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anawapenda kwa sababu wanajitolea, wanaacha starehe zao, hawana tena habari na ulimwengu, wamekwenda akhera kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale msikitini. Wa anna almasajida lillah, anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hajasema majumba ya sinema, Allah hajasema majumba ya hoteli na restorenti kama ndo majumba yake. Alitaja tu jina limoja inaitwa masjid, wingi ni masajid. Akasema wa anna almasajida lillahi, wa hakika jueni kwamba masajid, mahala pa kusujudia pale mlipopajenga mkapafanya kwamba ni mahala pa kufanyia ibada, zile ni nyumba za Allah, buyutullah fil ardi almasajid. Hiyo ndio kauli inatosha kwamba tunapokuwa tunataka uhai sasa wa imani zetu tusitafuti mali, na ingelikuwa jamii zinaweza zikajipanga hata kinyume na mwezi wa Ramadhani, weekend mfano, au wakati ule wa livu fulani, imamu wa msikiti anaishi humu ndani, wambembeleze wao wanafanya itikafu mchana, wanasoma Qur'ani, usiku waswali hata rakaa 3 za tahajudi, kwa sababu wako msikitini, imamu ndio huyo, adhana ya kwanza ikitaka kutoka wanaona, kwa wanaamshana kabla ya adhana ile ya kwanza, waswali hata raka 3, 5, 7. Ule ni muda Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anashuka mpaka kwenye mbingu ya ardhi, anaita hal min sa'il fa utiya, hal min mustaghfir fa aghfir lahu, hal min ta'ib fa atuba alayhi, mwenye kuniomba toba nimsamehe, nimpokelee, mwenye kuomba msamaha nimpokelee, mwenye kuwa na shida zote zile nimtatulie. Kwa hiyo itikafu iko na hali ya wewe kuwa walii mpenzi wa Allah. Hautokuwa mtu upuuzi ukienda kufanya itikafu, na si rahisi kama una imani dhaifu wewe kwenda kufanya itikafu. Kwa hiyo ilikuwa ni kipande kidogo tu kinahusu fursa kwa watu wako nchi zenyewe zinaoruhusu pale wanaweza wakafanya itikafu, basi wafanye, wasipoteze Ramadhani yote wakadhani kwamba Ramadhani ya siku zile tu 20 za mwanzo, bali hizi mna ndani yake itikafu, utakutana na Lailatul Qadr ukipenda usipende. Lakini ukiwa kwako unaweza ukalala usingizi, Lailatul Qadr ikakupita. Lakini ukiwa msikitini katika itikafu hautopitwa na Lailatul Qadr, ikiwa ni tarehe 21 au na 3 au na 5 au na 7 au na 9, ipo utaamka, mnaamshana, mkiamshana pale nyote, mchoko wa usingizi, starehe za yaumul kama zinakuwa zinakutana na michoko ambayo watu walipata katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kumpenda na kumtii na kufanya yale ambayo aliyaruhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu tunapokumbushana tukumbuke, tunaposomeshana tufahamu, tuwe ni watu wa kupenda ilmu, watu wa kuwapenda watu wenye kuwapa nasaha nzuri. Waislamu wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waitane katika itikafu, twende tukaongeze imani ndugu zangu, eh? Labda na wadada wasiokuwa na waume pia wanaweza wakafanya, kwa sababu mume bila ruhusa yake si rahisi, lakini kwa wanamume ni rahisi zaidi, eh? Lakini ibada hazikataliwi kwa hawa wala wale, ni kiasi cha kujipanga tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie thawabu na matendo na imani na kuwa wacha Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na vile vile baada ya Ramadhani tuendelee na hizi harakati za kutaka Tuwe Waislamu. Allah anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Taqullah ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatih. No, kule mwanzo ni ya ayyuhalladhina amanu, tunaambiana kila mara hivyo. Kwa hiyo tujitahidi makosa ambayo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe yamefutika katika mwezi huu, na vile vile kujichunga vile vimadhambi vikubwa vikubwa, laana za Mwenyezi Mungu na mtume na viumbe vingine, kuepuka kila sababu ya laana, uongo, nini, uzandiki, kuchonganisha watu, kufurahia watu, kugombana, kufurahia watu, ukibri, jeuri, nini, tabia zote chafu chafu ambazo zinafutwa na mwezi huu wa Ramadhani. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammadin. Allahumma arda an ashabi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin khasatan wa 'an al-ashrati al-mubashirin bil janna wa an jami'i ashabi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'an al-mu'minin wal mu'minati ila yawm al-qiyamah. Allahumma amin. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad na familia yake takatifu, na vile vile Allah waridhie masahaba wake na wote wanaojitahidi katika Waislamu jana na leo na kesho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukutane wote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya hisabu bila mizigo ya madhambi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.